Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika Kapu la Habari. Leo utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla ya mtazamaji, tuanze na muhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Majiko banifu ya ruzuku yafika mkoani Katavi, ambapo majiko 3126 yatasambazwa katika wilaya zote tatu mkoani humo. Taasisi ya utafiti wa afya Zanzibar ZAHRI yasaini makubaliano na taasisi mbili za nchini China ili kuimarisha tiba asili. Na katika habari za kimataifa, Antonio Guterres aeleza wasiwasi juu ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya majaji wawili wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Na mtazamaji, kabla ya kulianza Kapu la Habari, ni kukumbushe pamoja na kulipata Kapu la Habari pamoja na vipindi vingine kupitia kisimbuzi cha Azam, lakini pia unaweza kulipata Kapu la Habari na vipindi vingine kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel. Utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali, lakini pia unaweza kuipata Mahaasin TV kupitia Azam Max. Tulianze Kapu la Habari Taifa tukianzia huko mkoani Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa wito kwa wananchi wa Katavi kuchangamkia fursa ya kununua majiko banifu kwa bei ya ruzuku ya shilingi 7,500 yanayosambazwa kupitia wakala wa nishati vijijini REA ili kulinda afya, kuokoa misitu na kuhifadhi mazingira. Rajab Shaban Matuga na kuja na undani wa taarifa hii.
Ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa mradi wa kusambaza majiko banifu ya ruzuku yapatayo 3126 mkoani humo, mradi unaotekelezwa na kampuni ya Tango Energy ya jijini Dar es Salaam kwa uratibu na usimamizi wa REA kwa gharama ya shilingi milioni 156.3. RC Mrindoko amesisitiza wananchi kutekeleza kwa vitendo maono na maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutunza misitu na mazingira.
Lakini jambo la pili ni watake wasambazaji kuhakikisha kwamba mnatenda haki katika kusambaza majiko haya na mhakikishe kwamba wale wote wanaostahili kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa basi waweze kupata majiko haya. Kwenye mkoa wetu sisi majiko haya zaidi ya 3100 ni majiko ni mengi, lakini bado hayawezi kukidhi kwa kaya zote. Niwaombe kwamba muongeze tena majiko mengine ili kuhakikisha kwamba basi at least kila kaya ya mkoa huu ipate hayo majiko bila kujali kwamba huko ni mjini au ni vijijini, kwa sababu swala la kupika liko kila mahali.
Akitambulisha mradi, mtaalamu wa nishati na jinsia kutoka REA Dr. Joseph Sambali amesema majiko hayo yatauzwa kwa shilingi 7,500 badala ya shilingi 59,000 kwa kuwa serikali kupitia REA imetoa ruzuku ya asilimia 85 sambamba na kuondoa kodi ya ongezeko la thamani yaani VAT katika majiko hayo ili kumpa unafuu mwananchi.
Katika kila wilaya kama ilivyozungumzwa, jumla ya majiko banifu 1042 yataweza kusambazwa, ambayo yatafanya jumla majiko 3146 yawe yamekamilika kusambazwa katika mkoa huu wa Katavi. Majiko haya ni majiko yenye ufanisi mkubwa kwa sababu yanatumia nishati ya kuni kidogo au mkaa, pamoja na kwamba yanalinda afya kwa sababu yana ufanisi wa hali ya juu sana. Hivyo yataweza hata pia Kuokoa gharama ambazo zinazotumika katika kuweza kununua mkaa ama kuni, lakini pia yataweza kulinda afya ya mtumiaji kwa sababu yanatoa hewa kidogo sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Tango Energy Musa Msofe ameeleza mikakati iliyopo kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati.
Kwenye kandarasi yetu tumepewa mwongozo na Wakala wa Nishati Vijijini. Ya kwanza, tutauza majiko haya kwa watu ambao wana vitambulisho vya taifa peke yake. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakafahamu kwamba kitu cha kwanza tutakachokiangalia ni vitambulisho vya taifa. La pili tutakachokiangalia ni hiyo gharama ya 7,500, lakini vile vile majiko yetu yanakuja na udhamini, warranty ya mwaka mmoja. Kwa hiyo watumiaji watakuwa hawana mashaka ndani ya mwaka mmoja, chochote kitakachotokea sisi tutakuwa na watu wetu ambao watakuwa tayari kuangalia kwamba majiko haya yanabaki yakitumika na yanawasaidia kweli wananchi.
Namshukuru sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mtazamaji, tutoke mkoani Katavi moja kwa moja tuelekee huko jijini Dar es Salaam ambako wazazi na walezi katika kata ya Msongola jijini Dar es Salaam wamehimizwa kuimarisha malezi ya watoto wao ili kuwa na kizazi na jamii yenye maadili pamoja na kuimarisha hali ya amani na utulivu uliopo nchini. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila inasimuliwa hapa studio naye Nuhu Stima.
Wito huo umetolewa na Shekhe wa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, Shekhe Adam Mwinyipingu, wakati akizungumza na wazazi na walezi wa wanafunzi Madrasatu Salahuddin iliyopo kata ya Msongola katika mahafali ya madrasa hiyo. Amesema ili watoto hao waweze kupata elimu bora ni lazima kuwe na amani na utulivu wa kutosha hapa nchini.
Sasa ndugu zangu wazazi, tuimarishe amani na utulivu wa nchi yetu. Hawa watoto hawa wanahitaji kukua na wao wanahitaji kukua kimaadili, wanahitaji kukua katika nyanja zote. Kama amani hakuna, hakuna ukuaji wa watoto. Tutawapotezea haki zao na masuhulia hayo kwa Mungu yatakuwa kwetu sisi. Kwa hivyo kila kiashiria unachokiona hichi kitakwenda kuvuruga amani, Muislamu kiepuke, achana nacho. Wewe dumisha amani ya nchi yako, kwa sababu Uislamu wako, dini yako ndivyo inavyokuelekeza. Al-Islam dinul amni wal istiqrar. Uislamu ni dini ya amani na utulivu.
Aidha, shehe huyo wa wilaya ya Ilala amesema katika kuhakikisha amani ya nchi na utulivu nchini unakuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo, ni muhimu kupandikiza elimu ya uzalendo kwa watoto ili wawe mabalozi wazuri wa amani.
Kwa hivyo mada walizotoa watoto wetu kuzungumzia amani, hizi ndio mada ziende zikatawale kwenye mitaa yetu, zikatawale kwenye majumba yetu na kila maeneo yetu ya mikusanyiko ya kibinadamu. Haya ndio mambo ya kuzungumza na sio jambo jingine kwamba kinuke kiwake hatukubali. Kukubali nini?
Kupitia mahafali hiyo, baadhi ya wanafunzi wameonesha umahiri wao katika kile walichojifunza darasani.
Bismillahirrahmanirrahim. Fawaid aklul mauz, faida za kula ndizi. Almauzu saidul hifadha ala sihhatil qalbi. Alpotassium, ndizi husaidia kuhifadhi afya ya moyo, yani potassium, wa huwa maadinu yuazizu sihhatal qalbi min khilali almuhafadhati ala intidhami dharbati alqalbi. Ndizi hutia nguvu afya ya moyo kwa muda wote wa kuhifadhi mpangilio wa mapigo ya moyo. Fatanaulul mauzi bakamiyatil kabira innama yuaddi dhalika ila iktisabil wazni zaid. Hivyo kula ndizi kwa wingi husaidia moyo kuwa na ulinzi imara, afya njema. Zingatio: kula ndizi kwa wingi kabla ya maelekezo ya madaktari.
Na hapa pongezi zinatolewa kwa uongozi wa madrasa, wanafunzi pamoja na wazazi na walezi.
Sheikh Mtagaluka, nikupongeze na wazazi niwape hongera zenu sana sana. Mahala popote panapofanywa jambo kama hili, vijana wakatoka salama na ufasaha mzuri kabisa, vijana wa miaka chini ya miaka 5 mpaka wale waliozidi kufikia miaka 7, usahihi huu, ufasaha huu, wallahi Mwenyezi Mungu awahifadhi nao.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam kwake Bi Aisha Mpatila iliyosimuliwa kwa studio naye Nuhu Stima. Tufanye tutoke jijini Dar es Salaam tupande jahazi mimi na wewe kwa pamoja Tuelekee huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, ambako Wizara ya Afya Zanzibar kupitia Taasisi ya Utafiti wa Afya Zanzibar ZAHRI imetiliana saini kati ya makubaliano ya ushirikiano na taasisi mbili za nchini China, Kituo cha Utafiti cha Chinese Medical Development na Nanjing University of Chinese Medicine juu ya mahusiano kuimarisha masuala mazima ya tiba asili. Tupate taarifa kamili.
Kusainiwa kwa makubaliano hayo kutasaidia kuimarisha masuala mazima ya tiba asili katika nyanja tofauti, ikiwemo kuwajengea uwezo wa wafanyakazi pamoja na kubadilishana uzoefu baina ya wataalamu wa hapa nchini na wa nchini China.
Kusaini kwa MOU hii kuna maanisha dhamira kubwa sana ya wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Afya ZAHRI kuhakikisha tunatatua matatizo yetu ya msingi. Na katika miezi ya karibuni kwa upande wa tafiti at least tunaona matumaini. Na swala la anemia ameliweka vizuri na hao wenyewe wamekuwa mashuhuda to what extent yeye kama mama ameweza kuliaddress na kuliingiza katika makubaliano haya.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Amur Suleiman Mohamed, ameeleza mambo makuu mawili yaliyojikita katika hati hiyo ya makubaliano.
Jambo la kwanza ni kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na mimea yenye asili ya bahari ili kuweza kupata dawa mbalimbali ambazo zitasaidia katika matibabu ya magonjwa mbalimbali hapa Zanzibar. Lakini jambo la pili, tunafahamu kwamba Zanzibar bado tuna changamoto kubwa ya vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo wenzetu hawa tutashirikiana katika kufanya tafiti mbalimbali zenye lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto hapa Zanzibar, lakini pia kuweza kupunguza matatizo ya upungufu wa damu kwa akina mama na watoto na upungufu wa matatizo ya lishe kwa watoto wanaoishi katika jamii zetu hapa Zanzibar.
Akitaja lengo la mashirikiano hayo, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Afya ZAHRI, Dr. Mayasa Salum Ali, amesema ni kupata dawa zenye msingi wa tiba asili za Zanzibar na kuziboresha kufikia kiwango cha kimataifa ili kuisaidia Zanzibar na nchi nyingine katika kutibu changamoto mbalimbali za kiafya.
Na zaidi, kutokana na vipaumbele vilivyonavyo katika Wizara ya Afya ya Zanzibar, tunakusudia kutengeneza bidhaa za dawa za asili ambazo zitaondoa kwa kiwango kikubwa sana changamoto inayomkabili mama na watoto katika kupambana kupunguza vifo vya mama na watoto ndani ya Zanzibar, especially vinavyotokana na magonjwa ya upungufu wa damu, anemia.
Na mtazamaji, hivi sasa tuelekee huko mkoani Iringa ambako wananchi waliopimiwa ardhi zao na kukabidhiwa hati wilayani Mufindi mkoani Iringa kupitia kliniki za ardhi wamepongeza utaratibu huo wa kuwafuata wananchi maeneo wanayoishi na kuwasogezea huduma, jambo linalowapunguzia adha kusafiri umbali mrefu kufuata huduma mbalimbali kwenye taasisi za kiserikali. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza mara baada ya kupokea hati hizo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa, ambapo wananchi hao wamesema uwepo wa huduma karibu umeokoa muda na gharama, huku wakieleza kuwa umiliki wa hati za ardhi utawasaidia kupata mikopo katika taasisi za kifedha pamoja na kuongeza thamani ya ardhi zao.
Kwa kweli hili ni jambo jema, na nafikiri wizara zote zinazoshughulika na masuala ya jamii kama wangefanya kitu kama hiki, nafikiri kusingekuwa na migogoro yoyote katika maisha maeneo mbalimbali ambayo tunaishi. Mimi nafikiri ni elimu tu, watu wakipewa elimu ya kutosha wataelewa.
Tulienda manispaa tukawa tunafuatilia, kwa tulikuwa kwenye process za kwenda kutafuta hati manispaa, lakini baada ya kusikia hili tangazo kwamba kuna kliniki ya ardhi eneo letu, kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kufuata huduma kwa haraka, tofauti na tukienda kule ni mbali. Huduma tulizopata hapa kwa sasa ni nzuri.
Na hili ndio lilikuwa linanisumbua sana kichwa. Ukiwa huna hati sio pako, ila ukiwa na hati sasa una uhakika kwamba kweli hapa ni pa kwangu. Gharama ziko tunazimudu vizuri kwa kiwango kikubwa sana. Zoezi limekuwa zuri sana, halina usumbufu, kwa muda mfupi unamaliza mambo yote.
Kutusaidia sana wananchi, na tuwaombe zoezi lisiishie hapa, Liendelee nao kwa wananchi wengine.
Aidha, mkuu wa wilaya Dr. Linda Selekwa amewataka wananchi kuendelea kufuatilia hati zao za ardhi ili kumiliki ardhi kisheria na kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza katika jamii.
Mmefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na halmashauri, na kwa kweli sioni sababu kwa nini tusiendelee kufanya hata baada ya hao wenzetu wa mkoa kuondoka. Wenzetu wa mkoa wanaondoka, wamesema watarudi, lakini kipindi tukisubiri arudi, tuendelee. Mkurugenzi, endeleeni kufanya swala la urasimishaji, kwa maana upimaji na umilikishaji wa maeneo.
Kwa upande wake, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Iringa Bi Rehema Kilonzo amesema hati zilizotolewa ni za umiliki wa muda wa miaka 60 na kusisitiza kuwa baada ya muda huo kuisha, wananchi watapaswa kuhuisha umiliki wao.
Kliniki za ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunazifanya kama maelekezo ya wizara kwamba lazima tushuke chini tuwahudumie wananchi kwa ukaribu. Nyie wote tulioko hapa, tuliokuja tukawahudumia siku ile, mlitakiwa kuwa mnatembea kwenda halmashauri kwa mkurugenzi, lakini tunapokuwa kwenye kliniki za ardhi pale tunakuwa wataalamu wote. Kwa hiyo kazi ile ambayo ingekufanya wewe utembee sana, tunaifanya ile kazi pale pale tukiwa wote tuko pale na kukupunguzia usumbufu wewe mwananchi. Hati hizi ambazo tunapewa leo zina umri wa miaka 66. Kwa hiyo itakapoisha miaka 66 unatakiwa kuhuisha miliki yako.
Jina langu ni Suleimani Said, Mahaasin TV, Iringa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Iringa, na tufanya hivi sasa tuelekee huko mkoani Tabora ambako serikali kupitia wakala wa huduma ya misitu Tanzania TFS wilaya ya Tabora mkoa wa Tabora imetoa mazao ya misitu ikiwemo magogo na mbao zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 45 kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa ajili ya kutengeneza samani na madawati katika shule za msingi na sekondari ili kupunguza upungufu wa vifaa hivyo. Taarifa zaidi na Saidi Kapalila.
Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya mazao hayo ya misitu, mhifadhi mkuu wa wakala ya huduma ya misitu Tanzania TFS wilaya ya Tabora Alois Kilemwa amebainisha alivyovikabidhi.
Vielelezo 671 vyenye thamani ya GN ya shilingi milioni 12,645,650 vinagawiwa kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa ajili ya kutengeneza madawati kwa matumizi ya shule za msingi. Pia vielelezo 178 vyenye thamani ya GN ya shilingi milioni 32,629,200 vinagawiwa kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa ajili ya kutengeneza madawati kwa matumizi ya shule za sekondari. Jumla ya vielelezo 849 ambayo ni mbao na magogo vyenye thamani ya GN ya shilingi milioni 45,274,850 vinagawiwa kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa ajili ya kutengeneza madawati kwa matumizi ya shule za msingi na sekondari.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, afisa utumishi wa manispaa hiyo Gudu Malulu amebainisha upungufu wa madawati pamoja na samani katika shule za manispaa hiyo na namna ambavyo mazao hayo ya misitu yatakavyokuwa mwarobaini wa changamoto hiyo.
Niseme kwamba manispaa tumepata huu msaada wakati mwafaka kwa sababu hitaji lipo. Kwa mfano sisi Tabora manispaa tuna upungufu wa madawati 646 kwa shule za elimu ya msingi, lakini pia tuna upungufu wa meza na viti kwa shule ya sekondari 3386. Sasa upungufu huu kwa kupata mbao na magogo haya tunaenda kuupunguza kwa kiwango kikubwa. Sisi kama manispaa tutaenda kutoa na kusaidia hizo shule ambazo zina upungufu wa madawati, meza pamoja na viti vya kukalia wanafunzi.
Baadhi ya walimu wamebainisha ugumu wanaopitia katika ufundishaji kutokana na ukosefu wa madawati na thamani mashuleni na faraja yao baada ya kupokea magogo na mbao ambayo anaenda kutatua changamoto hiyo.
Itasaidia zaidi kuboresha ufaulu wa wanafunzi kwa sababu baadhi ya shule zina uhaba wa madawati ambayo inamtoa mwanafunzi attention ya kusikiza mwalimu anachofundisha. Kwa hiyo nafikiri kama tutafanikiwa kutengeneza furnitures zitasaidia wanafunzi kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki na kuongeza ufaulu katika manispaa yetu ya Tabora.
Unapofundisha mwanafunzi anakuwa hayuko comfortable au hajakaa sehemu inayostahili, Kwanza anakosa kujiamini, alafu pia anashindwa kujifunza ipasavyo. Ukiwa na madawati ya kutosha, tutapunguza utoro na itapelekea watoto kujifunza ipasavyo, hivyo kupandisha ufaulu katika manispaa yetu ya Tabora.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Namshukuru sana Saidi Kapalila kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tabora. Tutoke mkoani Tabora na tukiwa tunahitimisha kapu la habari taifa, tuelekee huko mkoani Katavi kwa mara nyingine tena, ambako wananchi wa kijiji cha Ikondamoyo kata ya Uruwila halmashauri ya wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi wameshukuru serikali kwa ujenzi wa daraja Ikondamoyo lililopo kijijini hapo ambalo limekuwa mwarobaini wa adha na changamoto mbalimbali walizokuwa wakipitia hapo awali. Taarifa zaidi naye Nuhu Stima.
Wakieleza changamoto kubwa za usafiri na utekelezaji wa shughuli za maendeleo, huku wanafunzi wakishindwa kufika shuleni kwa wakati, mbele ya mkuu wa mkoa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko, wananchi hao wamesema sasa zimepatiwa ufumbuzi.
Kwa kweli hali iliyokuwepo mkuu wa mkoa ni jambo la kushukuru sana. Mwenyezi Mungu yupo kwa kweli, anasikia kilio cha watu, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona tumesimama hapa juu, pikipiki mwenyewe umeshuhudia watu wamepanda wamepakiana kwa kulingana kwamba na ubora kwa maana wananchi wetu wa Ulwila, kijiji cha Ikondamoyo na kata nzima ya Ulwila, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana viongozi, tuendelee kuwatia maisha marefu.
Binafsi kwanza nitaka kupata ajali mwaka juzi ya kukutwa na boko hapa mtoni nikiwa na mama watoto. Wakati nataka kukimbia, mwenzangu alianguka chini akasema sasa unaniacha, nikasimama na boko alikuwa mbele yangu. Ukweli sikuwa na la kufanya. Bahati nzuri yule boko alipita pembeni akarudi mtoni kwenye maji, sisi tukaendelea na safari. Kwa ujumla ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa tunajisikia amani, tunajisikia uhuru. Hata ingefika muda wa saa 8 ninaweza nikatembea na kwenda kufanya kazi zangu kwa wakati.
Baada ya kukagua daraja hilo, mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko anakiri ukosefu wa daraja katika eneo hilo ilikuwa ni kikwazo kikubwa cha utekelezaji wa shughuli za kijamii na kiuchumi kwa wananchi na serikali.
Lakini jambo kubwa kwa manufaa haya ambayo mmeyazungumzia nyewe wenyewe, ambayo manufaa ya uwepo wa daraja hili, niwaombe sasa hamasa ya wananchi wote kulitunza daraja hili na kutunza barabara hii iweze kudumu muda mrefu. Hilo ndio wajibu wenu mkubwa. Maana yake ni kwamba mtunze miundombinu. Masuala ya kuja kujaribu kubomoa, kutafuta nondo zimepita wapi ili watu waibe, masuala ya kumwaga labda mafuta na vitu vingine, masuala ya kuja kulima karibu na barabara, karibu na daraja, masuala ya kuchimba sijui udongo au mchanga kwenye mto huu, vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaharibu sana.
Aidha, amemtaka meneja wa TARURA wa mkoa wa Katavi kuhakikisha maboresho madogo madogo yanayohitajika yanafanyika kwa haraka, ikiwemo uwekaji wa mawe pembezoni mwa barabara ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na kuongeza usalama wa miundombinu hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi hawa wa vijiji na vitongoji, naomba hilo mlisimamie kwa karibu ili daraja hili lisiharibike na barabara hii isiharibike, ili iendelee kuwanufaisha wananchi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo mimi la kwangu ni hilo, kwa kuwa mradi umekamilika, lakini nimeambiwa hapa kuna baadhi ya maboresho yataendelea kufanyika. Nimtake meneja wa TARURA kuhakikisha kwamba maboresho madogo madogo yanayohitajika, kwa mfano kujaza sehemu ambazo zimeanza kuonyesha dalili ya kuporomoka, lakini na kujengea mawe au kuweka utaratibu fulani wa kikandarasi utakaozuia mmomonyoko wa daraja hili muufanye kwa haraka, ili pia kuendelea kutunza huu mradi usije ukaharibika ndani ya muda mfupi baada ya kukamilika.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi iliyosimuliwa hapa studio naye Nuhu Stima, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tumeona nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe umejiunga nami hivi sasa, kipindi hewani ni KAPU la HABARI, na hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema Disemba 18, 2025 amesaini sheria ambayo itapanua bunge la nchi hiyo, hatua ambayo wakosoaji wamesema inaweza kukinufaisha chama chake miezi 8 kabla ya uchaguzi wa kitaifa. Mabadiliko hayo yataongeza idadi ya wabunge hadi takriban 280 badala ya 167 waliopo sasa, kwa kuunda majimbo zaidi ya uchunguzi, kutenga viti vipya 40 kwa ajili ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na kumruhusu rais kuteua wabunge 11 badala ya 8 kama ilivyokuwa hapo awali. Hichilema ambaye atagombea muhula wa pili wa urais katika uchaguzi huo amesema wakati wa sherehe ya utiaji saini sheria hiyo, mabadiliko hayo yanafanywa kwa nia njema na kwamba mashauriano ya kutosha yamefanyika kabla ya kupitishwa. Mwanaharakati wa haki za binadamu Prebna Changala ameliambia shirika moja la habari kwamba chama cha Hichilema kinaweza kutumia mabadiliko ya katiba kwa faida yake katika uchaguzi ujao, akiongeza kwamba hamu kubwa ni kuimarisha madaraka kwa kuchora upya mipaka katika ngome za chama tawala. Baadhi ya wanasiasa wa upinzani nchini Zambia pia wamekosoa hatua ya kuongeza idadi ya wabunge wakati ambapo nchi bado inatoka katika mgogoro wa deni wa muda mrefu. Kwingineko, vurugu zimezuka nchini Bangladesh kufuatia kifo cha Sharifu Osman Hadi ambaye ni kiongozi maarufu wa harakati za vijana zilizomtoa madarakani waziri mkuu wa zamani Sheikh Hasina. Hadi alipigwa risasi na washambuliaji waliovaa barakoa alipokuwa akitoka msikitini mjini Dhaka wiki iliyopita na kufariki kutokana na majeraha Alhamisi ya Disemba 18, 2025 akiendelea kupata matibabu huko Singapore. Shambulio hilo limetokea siku moja baada ya mamlaka za Bangladesh kutangaza tarehe ya uchaguzi wa kwanza tangu mapinduzi ya mwaka 2024 ambapo Hadi alikuwa anapanga kushiriki kama mgombea huru. Baada ya kusambaa kwa habari za kifo chake, mamia ya wafuasi wake walikusanyika katika uwanja mjini mji mkuu kuandamana, ambapo baadaye waandamanaji waliharibu ofisi za magazeti maarufu ya Bangladesh huku jengo moja liliwashwa moto. Afisa mmoja wa polisi amesema mamia ya watu walikusanyika hapo na kufanya shambulio hilo, huku vikosi vya usalama vilituma eneo hilo na wafanyakazi wa zimamoto wakiokoa waandishi wa habari waliokuwa wamefungwa ndani ya jengo. Vyama vya siasa vya Bangladesh vimeomboleza kifo chake na kuwataka wanasiasa wa mpito kuwaleta wahalifu mahakamani. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu vikwazo vilivyowekwa na Marekani hivi karibuni dhidi ya majaji wawili wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC, akisisitiza jukumu la mahakama hiyo katika kuhakikisha haki kimataifa. Msemaji wa Guterres Farhan Haq amesema Disemba 18, 2025 katika mkutano na waandishi wa habari kuwa Guterres ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu uteuzi wa majaji wawili wa ziada wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ili kuadhibiwa chini ya amri ya utendaji pamoja na mahakama nyingine za kimataifa za jinai na maafisa wa Umoja wa Mataifa. Farhan Haq amebainisha kwamba Umoja wa Mataifa na ICC ni taasisi tofauti zenye mamlaka tofauti na kusisitiza kwamba Umoja wa Mataifa unaiona mahakama ya ICC kama nguzo muhimu ya haki ya jinai ya kimataifa, akieleza kuwa katibu mkuu anaheshimu kazi yake na kuongeza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa pia anasisitiza umuhimu wa kanuni ya msingi ya uhuru wa mahakama. Alhamisi ya Disemba 18, 2025, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitangaza vikwazo dhidi ya majaji wa ICC akiwatuhumu kwa kuhusika moja kwa moja katika kulenga Israel kinyume cha sheria.
Itakumbukwa kuwa Marekani iliwahi kuadhibu maafisa wa mahakama ya ICC kwa kuidhinisha hati za kukamatwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa vita Yoav Gallant kwa kuhusika na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika ukanda wa Gaza huko Palestina. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Namshukuru sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Majiko banifu ya ruzuku yafika mkoani Katavi, ambapo majiko 3126 yatasambazwa katika wilaya zote tatu mkoani humo. Taasisi ya utafiti wa afya Zanzibar ZAHRI yasaini makubaliano na taasisi mbili za nchini China ili kuimarisha tiba asili. Na katika habari za kimataifa, Antonio Guterres aeleza wasiwasi juu ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya majaji wawili wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada, na siku na wakati mwingine kama huu ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.